Crazy Rocket now available on PMBet.
Hivi sisi tuna ugeni na ubingwa wa ligi. Sisi tumechukua misimu minne.
Hata kama
Sisi tumechukua mara 30.
Unaelewa? Mara 30, mnipe hesabu. Tuchukue hesabu. Sawa, Yanga kachukua mara 30, Simba mara 22, alafu na timu 13 zilizochukua, alafu tujumlishe. Alafu tuje tujumlishe na ligi ilivyoanza 1965. Alafu tuone kama tutapata 2024. Ukipata unakupa simu hapo.
Hawa wanajichanganya bwana. Wao washakubali ubingwa wa 28, wamekubali wa 29. Wa 30 wanaibuka huko wanakuambia huu ubingwa sio wa 30.
Sasa nimempa hesabu ndogo tu ashindwa kufanya.
Sasa ilikuwaje GB ukakubali wa 28 na 29?
Hebu nisikilize. Justo umenielewa lakini. Yanga sikachukua mara 30, Simba si 22, jumla 50 na ngapi?
Ehe.
Jumla 50 na ngapi?
Yanga mara 30, Simba 22, 52.
Simba 22, jumla 50 na ngapi? 52. Chukua timu 13 zingine zilizochukua nje ya Simba. Jumlisha unapata ngapi?
Hapo inakuwa 65.
65. 65 twende tukajumlishe na ligi imeanza 65. Unapata mwaka gani?
65 mpaka leo imeenda.
2000 unapata 20 30, 2030, sio 2024.
Kwa hiyo nataka kusema.
Eh?
Kwa hiyo nataka kusema.
Mimi nawapaga vitu afu nyinyi fanyeni kazi.
Nakuuliza, kwa hiyo nataka kusema.
Nielewe, mimi nakupa vitu, ndio maana nakwambia hii mimi ndio mwamba. Yaani mimi ukinipa kitu hata ukigugo ukinipa kitu huwa nakifanyia kazi. Umeelewa? Chukua Yanga mara 30, chukua Simba mara 22, jumlisha unapata miaka 55. Ina maana mataji 25, si ndio? Kila taji zinachezwa kwa mwaka mwaka, kila mwaka tunacheza taji mara moja.
Ndio.
Kwa hiyo tunapata miaka 55. Chukua yani wale wengine waliochukua ubingwani, chukua Coast, chukua Tumbaku, chukua Majimaji, chukua Mtibwa mara mbili, chukua Azam FC, chukua timu zote zilizochukua. Alafu nenda kajumlishe unapata 2030. Upate ilitakiwa ukijumlisha upate 2024.
Sasa bwana unajua GB bwana unajua unajikoroga sana.
Maana yake hizi data ni za nini? Ni za uongo. Aidha tupunguze kwa Simba au tupunguze kwa Yanga.
Sasa hapo ndo umekuja kwenye fact, sio kwamba kukataa ubingwa wa 30. Haya tunakataa wa 30 basi miaka 10 ya hivi karibuni mabingwa mara nyingi.
Hebu nisikilize.
Kwenye miaka 10 ya hivi karibuni Yanga tumechukua ubingwa mara 12, Simba mara 7.
Nisikilize. Ngoja basi kijana.
Kwa hiyo tutembee na hiyo gia.
Sisi tunaongea na data. Mimi naongea na data.
Ndio na mimi sasa tunakupa data.
Nisikilize basi.
Tokea 2014 mpaka sasa hizi 2024.
Hebu ngoja basi. Nisikilize basi kwanza.
Sisi ndio mabingwa mara nyingi. Si unataka miaka hivi karibuni ambayo inahesabika?
Hazitakiwi kelele hapa, zinatakiwa data.
Ndio nakupa data sasa.
Mimi nakupa data. Chukua mara 30, jumlisha Simba 22, jumlisha na wengine waliochukua.
Hapa cha kufanya. Hapa cha kufanya.
Alafu jumlisha na mwaka wa ligi imeanza 65.
TFF tutawatafuta
Upati 2024.
Swala la TFF, bodi ya
TFF watupe rekodi sahihi.
Hilo TFF wenyewe wameshindwa.
ligi,
TFF sasa kama TFF watu.
Hata data za uongo mmechukua mara 30 30.
Tutawauliza TFF watupe data sahihi.
Tuendelee na kipindi. Mimi nakupa vitu vya ndani, vitu vyenyewe.
tupite na hii miaka 10 ya hivi karibuni.
Mimi naenda na data. Huyu sasa hivi hata ukimuuliza historia ya Yanga miaka 5 nyuma. Unaelewa?
Achana na GB data zake za uongo.
Hebu nipe kikosi cha Manji kile cha 14.
Achana na GB data zake za uongo.
Wewe si Yanga, nipe kikosi cha Yanga 2014.
Ila
Naomba kikosi.
ukimsikiliza GB kwa umakini utagundua sasa hivi ilichobaki kuzungumza ni historia tu.
Ni historia.
Historia ndio zinajenga. Huwezi ukajenga daraja bila historia.
Na historia zipo ili zivunjwe, sawa.
Vipi?
Zipo ili zivunjwe.
Huwezi ukawa mwanachama wa Yanga alafu hujui historia ya timu yako. Huyu kikosi cha 2014 akijui cha Yanga.
Sasa mimi nimemwambia GB sijui.
Nitajie, ukinitajia nakupa simu yako.
Bwana unajua ulipofungua kipindi GB ashaika ahadi ya hii simu mara nyingi sana. Hii ahadi simu itawekwa hadi mpaka kipindi kiishe mara 5 mara 6.
Si nitajie kikosi.
Umesema mada yetu ya leo tunazungumzia ubingwa wa Young Africans na sherehe za ubingwa za kesho. Lakini ashaanza kukuletea lele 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 64 sio mpaka 60 ngapi? Miaka 30 imefika, ubingwa 30 umefika.
Si ndo uhalisi?
Twende kazi na ubingwa wa mchongo.
Ubingwa tunao.
Ubingwa wa mchongo tena.
Nitakunyima furaha hapa.
Kwa hiyo
Ubingwa
Ubingwa wa mchongo. Wewe ushawahi kuona, ngoja.
kwa kesho
Ushawahi kuona wewe nchi yoyote duniani mdhamini mmoja anadhamini vilabu vitano? Nipe, ukinipa chukua simu yako. Mimi nakupeni vitu. Yaani wewe nchi, yaani
Hiyo simu hiyo leo.
sasa GB
si simu ya bure 200,000 na hii. Sio simu ndogo hii, Samsung hii.
Isa simu ya mkopo hii.
Sio ya mkopo hii.
Kopo itazima.
Hii simu sio ya mkopo, hii simu hii hapa Samsung. Mimi naitoa hii bure.
Sawa.
Akiniambia sasa hivi hapa nchi moja mdhamini mmoja anadhamini vilabu. Kwa mfano twende South Africa na twende nani South Africa Hyundai wale. So wanadhamini Mamelodi Sundowns. Tutafute timu nyingine wanadhaminiwa na Hyundai. Twende Uingereza Standard Chartered Liverpool, nitafutie timu nyingine pale na Standard Chartered.
Fly Emirates Arsenal, nitafutie mtu mwingine aliovaa Fly Emirates.
Alafu akitoka hapo ukishampa majibu, mtafutie ligi yoyote ile duniani ambayo ushasikia Manchester ana
Asinipe.